Alright, Chief Justice Martha Koome wakiwa na MP wa Lang'ata kwa jina Jalango guys, tarehe 1 Novemba waliweza kustorm boma ya Raila Odinga wakiwa wameenda kupatia kaburi ya Raila Odinga last respect. Kama vile mnavyoona guys, Martha Koome aliweza kuandamana na Njoki Ndung'u pamoja na judiciary delegation, yani wakiwa in a group of other judges kutoka mahakama kuu ya Nairobi. Unaona? So guys, haijakuwa jambo la mchezo kwa sababu guys, ukiangalia Jalango guys alienda na mang'ombe akiwa anaimba nyimbo za Jowi, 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 Jowi guys, akiwa na mkuki kwa mkono, unaona, akiwa na kumbukumbu jinsi ambavyo Raila Odinga alimfanya kukua MP wa Lang'ata, mtu mwenye alikuwa anafanya comedy.
Haelewi. Lazima we ambie yeye.
Imagine akakuja akafanywa MP.
Ile nyumba.
Huyu mwanaume Jalango guys, zile pesa zenye na ambazo ana control katika hiyo eneo ya Lang'ata ni pesa mingi sana, ni pesa mingi sana ladies and gentlemen. Kwa hivyo ni lazima angekuja akiwa amejihami vilivyo kuplease spirit ya Raila Odinga, akiambianga thank you so much baba, thank you so much baba for what you did for me. Unaona, for what you did for me. So ladies and gentlemen, watu ni wengi wanazidi kumiminika kwa boma ya Raila Odinga. Kama vile mnavyoona pia vile vile tarehe 31st October guys, ikiwa Friday, tuliweza pia kuona Masai ama zaidi ukipenda Ma community waliweza pia vile vile kutembelea hiyo familia, wakapeleka mbuzi zao pale kwa hiyo boma, wakaenda pia kuplease kaburi ya Raila Odinga, wakiambianga asikasirike, hiyo spirit yake iweze kulala in peace. Unaona, kwa sababu Raila Odinga alikuwa mtu mpenda watu, aliweka maisha ya watu mbele kuliko maisha yake. Unaona? Kwa hivyo guys, let me tell you, Wamasai wameweza kuonyesha ya kwamba walikuwa wanampenda Raila Odinga. Unaona? Alafu pia vile vile guys, tarehe 29 on Thursday, ladies and gentlemen, tuliweza pia kuona mama ya Uhuru Kenyatta ambaye ni Mama Ngina Kenyatta aliweza pia vile vile kureappear kwa nyumba ya Mama Ida. Jinsi vile alifika kwa hiyo nyumba hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua. Inasemekana alienda akiwa na familia yake mzima, wakaenda kuambia Mama Ida pole. Lakini kuna fununu za watu wengine wanasema ya kwamba huyo mama ni tajiri sana na ako na maadui wengi sana, hakuna vile angekuja kwa hiyo boma jinsi ambavyo watu wengine wanakuja. Unaona, so alikuja kisiri, na ni kama watu wa media na watu wengi walifukuzwa kwanza kwa boma ndio ili huyu mama aweze kukuja. Na alipoingia kwa nyumba alimaliza shughuli zake, akapelekwa kwa kaburi ya Raila Odinga chini ya maji bila watu kukua pale, kwa sababu ladies and gentlemen, hii ni kitu ilikuwa ya kisiri na inasemekana ya kwamba haijulikani hata kama alikuja kwa hiyo boma on Thursday ama alikuja lini, no one knows, hakuna mtu anaweza tell, lakini tumeweza kuona inasemekana alikuja on Thursday, unaona, lakini hakuna picha yoyote yenye inaonyesha alikaribia kwa kaburi. Na unajua kwa kaburi ya Raila Odinga, the opposite side ya kaburi ya Raila Odinga kuna kuanga na hema. Hiyo hema haikosangi watu, unaona, lakini hakuna mahali popote penye utaona mtu amepiga mama ya Uhuru Kenyatta akiwa kwa kaburi ya Raila Odinga, unanipata? So ni kama watu waliambiwa wasikuje pale Wawache hiyo familia iende pale kwanza imalize shughuli zao ndio warudi, unaona? Kwa sababu huyo mama kulingana na zile miaka akonazo, imagine Mama Ngina Kenyatta sasa hivi ako na miaka 92. Mama Ida Odinga ako na miaka 72. Raila Odinga amekufa na miaka 80. Lakini ukiangalia huyo mama ya Kenyatta akai mzee, wanasema pesa ni mzuri. Huyo mama akai mzee, akai mtu ameinama, yani ako tu sawa kabisa, ladies and gentlemen, ako tu sawa. So guys, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa mahali pale, na mimi kama Jackson nimesema ni lazima niwaletee hizi news kwa sababu guys, ni vizuri sana kuona jinsi ambavyo watu wanatambua Raila Odinga. Raila Odinga ni kama alijua akikufa azikwe na siku 3. Hiyo itanyima watu fursa ya kuenda kuona mwili wake. So wale watu wenye walichukia Raila Odinga sasa hivi mtawajua kwa vitendo. Mtu yoyote mwenye hataenda kwa kaburi ya Raila Odinga kupeleka maua, hiyo inaonyesha wazi ya kwamba huyo ndio alikuwa sasa adui wa ukweli wa Raila Odinga, unaona? So hii ni wakati mzuri sana wa wale watu wenye walikuwa wana pretend ya kwamba hawapendi Raila Odinga. My friend, mtaka cha mvunguni lazima ama sharti ainame. Kwa hivyo guys, ndio ili useme ulikuwa unapenda Raila Odinga ni lazima uende upande gari ama upande ndege, upande gari za kuenda kwa Wajaluo mpaka uende kwa hiyo boma, whether you like it or not, unaona? Sasa wacha tuone wale watu wenye ambao walikuwa wanajifanya ya kwamba wanachukia Raila Odinga na ili hali wanampenda. Wacha sasa tuwaone sasa. Sasa this is the right time now to know them, unaona? This is the right time to know them. Let me tell you guys, for the next 1 year watu wanakuja kwa hiyo boma. Guys, wakati mnaona hawa watu wenye wanakuja, hawa viongozi wakubwa wakubwa wakionyeshwana kwa hema, hiyo hema yenye mnaona, hiyo hema yenye Mama Ida Odinga anahutubia wale wageni wenye wamefika pale kwa hiyo boma, kuna watu wengi sana kwa hiyo hema, watu ambao hawajulikani, wengi wanatoka ng'ambo, wengi wamelipa ndege kukuja tu kupatia Raila Odinga the last respect na kupiga picha na kaburi yake. Ndio siku moja watakuwa wanaelezea watoto wao ama wajukuu wao, there was this man by the name Raila Odinga. This man was a leader and a half, and he was one of the most hated man in Kenya, and yet people, they loved him just because hakukuwa ametairi ama kwa sababu anatoka katika community yenye haitairi, watu hawakuwapenda, unaona? So lazima watoto na wajukuu na vitukuu viweze kuona mama yao ama shosho yao amepigwa picha na kaburi ya Raila Odinga. So ladies and gentlemen, mambo yalikuwa mengi sana, mambo yalikuwa mengi sana. This is the reason why nimesema niwaletee hizi updates, but sasa sitaki kuongea mengi, nataka niwawekee sauti musikie vile Chief Justice aliongea, tusikie vile pia Mama Ida Odinga pia aliongea. Yes, alafu pia vile vile tutoe maoni yetu hapo kwa comment section na nitashukuru sana. Au vipi guys? Raila Odinga alipendwa na watu wengi na tuna expect watu wengi wakuje pale. Kuna wale watu wanakuja na maua na kuna wale watu wanakuja mkono tupu. Kuna wale watu wanakuja na mang'ombe na kuna wale watu wanakuja tu wakiwa mikono, yani hivyo tu. So ladies and gentlemen, may your soul continue to rest in peace, Raila Amolo Odinga. Kama Watanzania saa hii wanaandamana na picha yako huko hivyo kwa street za kwao wakisema ya kwamba wewe ni baba wa democracy. Sasa hivi Watanzania sasa wanataka sasa hivi kuandamana, waandamane mpaka wapate katiba mpya, kwa sababu ni kama huko Tanzania hawana katiba, kwa sababu inasemekana ya kwamba president anaweza iba kura vyovyote venye anataka, na akishakuwa announced hakuna vile ambavyo ati utampeleka kotini useme ati unapinga, kwa sababu sheria za huko kwao hazikubali.
So hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha ya kwamba Raila Odinga kwa kuweza kupigania hii uhuru yenye Wakenya wanaenjoy sasa hivi, lazima Raila Odinga akuwe remembered sana. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
What would life be without Baba? I've been married to Baba, as Rispa said, for the last 52 years. We've gone through a lot of things, good and bad, but we've been together. So I'm just wondering what it would be like. Karen was trying to encourage me that things will be okay. And so is another Rispa Konyo. I still call her with her real name, that Uganda name, not the cow name. So many of you, I know I've gone through a lot of things. I'm so happy, I don't even know how to thank you. But please, remember we are still together. Don't leave me. Okay? Yeah. Thank you. It is difficult to understand this kind of love from Uganda. Thank you so much. Thank you. There's one thing that probably you didn't know. We have the bishop. Our bishop is Bishop, Anglican Bishop of Southern Nyanza. You know, Ogande Girls is sponsored by the Anglican Church, and he's the bishop. He's also chairman of the Board of Management, isn't it? Yes. Bishop Simon Onyango. He's also the one who made me, who appointed me as a canon to the Church of Southern Nyanza. He will explain to you why. But you know, we have that, what we call the resource center going on at Ogande. 80% of it has been done. Recently we had Harambee, 74 million shillings. I know it is more because someone's coming later. But the last time when we counted, it was 74 million. And we hope that by March next year, this project should be completed. So we pray and we hope that they'll work faster, because this is going to be our legacy at Ogande Girls. And when it is done, and we are opening it or launching it, please come along. Yeah. Yeah, to do it better. Erokamano. Yes, erokamano.
Once to share the grief we underwent as a judiciary, because Baba stood firmly for the rule of law. Baba stood for fairness and justice. Baba fought for our constitution. That is our guiding light today. So when we heard about his being called home, because what has happened, Baba is resting with his maker. We were confused, but we thank God that the grace of God has been upon you, Mama Ida. You have stood firm and strong for this nation. Thank you for allowing us to come in our numbers with judges and magistrates to come and say, as a judiciary, we convey our condolences to you, to the people of Bondo, and to the nation of Kenya. We want to thank you for sacrificing and giving us wholeheartedly a leader. A leader who earned nothing but gave it all to this nation. He set very high standards in politics, in setting out Our democracy, fighting for our democracy, fighting for human rights until he breathed his last. What a gift from the family of Odinga Jaramogi, whom we celebrate. What a gift from the people of Bondo. What a gift to this nation. And this is why we are here today with a heavy heart to join with you and say, we in the judiciary stand with you, Mama Ida. We stand with the people of Bondo to mourn a great son of Kenya. You have received a lot of outpouring of condolences from all over the world, from the region. But today we are here as a judiciary to say we also looked out to Baba as a jurist who established the many, many precedents that we follow in the law.
People who are close to me, who helped me to come up, was none other than Chief Justice Martha Koome. Let me just tell you a short story about her. In September of 1988, after I had been sacked, that was the first sacking, you know, I was sacked twice. After I had been sacked from being a teacher, where I taught Justice Njoki Ndung'u, somebody, I had been, 1988 was about 6 years, 6.5 years after Raila had been in detention and had been released, and then 6 months later he was put back in detention. So someone called me from England and told me, go to the office of Advocate Japheth Shamalla, and there we'll get lawyers who can now defend you. By that time, I'd worked in the offices of all the lawyers, prominent lawyers, who is who, S.M. Otieno, Kamau Kuria, many of them, many of them. So when I went there, I talked to Mr. Shamalla, and Mr. Shamalla told me, go see Martha Koome. Then I went to the office, and I met this young girl, and I asked the young girl, please can I see Martha Koome? And she told me, I'm the Martha Koome. Now, I looked at the young girl and I said, I've been to senior lawyers in this country. What will this little girl do to me? She was young and beautiful. Then I decided, let me just talk to her. But what she did from that time moved the world, because she mobilized very many other lawyers. The following day, when we were going to court, when to see if Raila could be released or not, then she mobilized 27 young lawyers. And that's the time when we were told that Raila had now been detained for the second time. And from that time, she became my lawyer. We started the journey with her. We did a lot of things with her. I'm not surprised that finally she became the Chief Justice of this country, because she has walked the walk that led there. I just want to say a short story about her, but I have a story about each one of them. I have a story about Justice Njoki. I have a story about my brother-in-law, William Ouko. I have a story about each one of them because we've been together for a long time.